Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora katika kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kumshushia kichambo tena cha matusi bwana mkubwa Babalevo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mkubwa Babalevo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania alitoboa siri sababu amepelekea kusababisha bana mzee mzima Juma Lokole ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM hivi sasa bana amefukuzwa kazi na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Hii ni baada ya kuonekana kwamba mzee mzima Juma Lokole kama vile amekuwa akimdhalilisha sana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitumika na familia ya bwana mkubwa Diamond kumchafua mwanadada Zuchu. Bwana mkubwa Babalevo amezungumza sio kwamba kilichopelekea kusababisha Juma Lokole kufukuzwa Wasafi ni kielele chake, kwa sababu hakupangwa na mtu yoyote aweze kumzungumzia vibaya Zuchu, kwa sababu wote tunamheshimu Zuchu kutokana na ni mke wa bosi wetu. Sasa mwanamke wa bosi wako bana, ukimzungumzia vibaya nadhani ya kwamba unajihatarisha kwenye kazi yako, na ndio hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Juma Lokole. Kwa hiyo ninachomshauri Juma Lokole hivi sasa ni kwamba ni bora aende redio ya bwana mkubwa Alikiba, hapa naizungumzia Clown FM, huko ndiko ambako kuna mfaa. Sasa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Babalevo ya kumwambia Juma Lokole ya kwamba inatakiwa aende kwenye redio ya bwana mkubwa Alikiba Clown FM, kimepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kuchafukwa sana na hii kauli ya bwana mkubwa Babalevo, kwa sababu imeonekana mara kadhaa Babalevo kama vile amekuwa akitumika kumchafua bwana mkubwa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu haikuwa na sababu ya yeye kuzungumza kusema kwamba sijui Juma Lokole aende kwenye redio ya bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu redio ni nyingi. Kwa nini asiende Clouds? Kwa nini asiende redio nyingine ambazo ziko Tanzania ambazo zimekuwa zikifanya poa sana? Kwa nini ahitaji redio ya bwana mkubwa Alikiba? Hii kauli ya bwana mkubwa Babalevo kuhitaji redio ya Alikiba ndiyo imemuibua mwanadada Mange Kimambi na kuweza kumshushia kichambo bwana mkubwa Babalevo kumwambia kwamba umkome Alikiba. Mara kadhaa umekuwa ukimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kwa yale ambayo umekuwa ukiona kwamba ni sahihi kwa upande wako, lakini tosha tu kusema kwamba Alikiba sio level zenu, kwa kwamba wewe na babako Diamond wote wawili muungane hamwezi kukuta level za Alikiba. Kwa hiyo ni bora uachane na mtu ambaye hakuzungumzii. Kwa nini umekuwa ukimzungumzia kila siku mtu jamii mtu ambaye hana mpango na wewe? Embu acha mara moja kufanya hiko ambacho umekuwa ukifanya, kwa sababu akitakusaidia chochote kile na wala akitaweza kufanya eti Alikiba aweze kudrop kwenye muziki juu ya ambayo amekuwa mkiyafanya ili muweze kumshusha Alikiba kwenye muziki kutokana na hayo ambayo umekuwa ukitumwa na Diamond kumdhalilisha Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba kama imeshindikana huko kwenu, redio ya Alikiba haiwezi kukubaliana na watu ambao wamekuwa wakisapoti mapenzi ya jinsia moja. Hii ni redio ambayo kiukweli inamcha Mungu na ni redio ambayo inafuata protocol na maadili ya kimungu na wala sio kama redio zenu za familia huko ambao mmekuwa mkibebana bebana. Hata kama mnasupport mapenzi ya jinsia moja basi humo kwa humo wote, na Diamond akisema msuke wote mnasuka, Diamond akisema mtoboe pua sijui mweke vipini wote mnaweka vipini. Na siku moja Diamond akiwaambia mje mumchezee sehemu yake fulani hivi, mtaenda kwa sababu mmekuwa mkimsujudia na mmekuwa mkimtukuza Diamond kama Mungu wenu. Alikiba hataki watu ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Bwana kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumjibu bwana mkubwa Babalevo kutokana na yale ambayo alikuwa akiyazungumza, kusema kwamba kwanza alitoboa siri sababu ya Juma Lokole kufukuzwa Wasafi kwa kusema kwamba ni kielele chake cha kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, lakini pili kilichopelekea kusababisha yeye kuondolewa hapo Wasafi ni kumzungumzia vibaya mwanamke wa boss. Kwa hiyo kutokana na Diamond amemfukuza Juma Lokole Wasafi FM, basi aende kwenye redio ya bwana mkubwa Alikiba, hapa anazungumzia Crown FM, na ndio iko ambacho kilipelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kumjibu Babalevo kama nilivyokusogezea hapo, kumwambia kwamba redio ya Alikiba haihitaji watu ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakihusishwa sana katika suala zima la kusupport mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana mwanadada Mange Kimambi kama vile amemcrush bwana mkubwa Babalevo kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kuonekana kwamba amekuwa akitumika mara kadhaa kumzungumza vibaya Alikiba kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akitumika na Diamond kama vile kumchafua Alikiba ili mradi wamshushe kwenye game, Diamond endelee kuwa namba moja kwa Tanzania. Lakini ifahamike tu kwamba Alikiba ni mfupa mgumu bwana, ni ngumu sana kumdrop down kwenye yale ambayo amekuwa mkiyafanya mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huenda ukawa hujafuatilia taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Diamond bwana na mwanadada Zuchu kama vile hawana maongezi mazuri hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho Zuchu amekuwa akilalamika mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akitumika na familia ya Diamond kumchafua na Diamond amekuwa akikaa kimya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba alipanga kwenda kuiburuza mahakamani ndio bwana mkubwa Diamond, hapa nizungumzia Wasafi FM. Sasa kwa hiki ambacho Diamond amekifanya cha kumfukuza kazi bwana mkubwa Juma Lokole hapo Wasafi FM, Kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu huenda labda kutengeneza mazingira ya kutaka tena kumrudia bwana mkubwa Diamond. So kikwazo kikubwa pale WCB, kikwazo kikubwa pale Wasafi kilikuwa ni bwana mkubwa Juma Lokole kwa mzizi wa Diamond, kwa sababu mapenzi mengi ambayo Diamond amekuwa akiyafanya na wanawake mbalimbali, Juma Lokole ameripotiwa kueleza kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akimfarakanisha bwana mkubwa Diamond na wapenzi wake ambao amekuwa nao katika mahusiano. Kwa dhahiri shahiri kwamba hata hiki ambacho Zuchu alikizungumza, baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba au labda Juma Lokole amekuwa akiishi na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba amekuwa akitoka naye kimahusiano, ndio maana amekuwa akimvunjishia mwenzie kila wanawake ambao anakuwa nao, huenda ndio maana amekuwa akiyafanya haya mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo hiki ambacho amefanya bwana mkubwa Diamond ni kitu kizuri kumtimua bwana mkubwa Juma Lokole hapo Wasafi FM. Lakini baadhi ya mashabiki kama vile wapo ambao wanaamini, lakini wapo ambao hawaamini kwamba Juma Lokole amefukuzwa hapo Wasafi. Na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba ni ngumu sana Diamond kumfukuza Juma Lokole hapo Wasafi, anatafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa. Bwana Zuchu ameona albamu yake ya Peace and Money haiendi, ameamua kupitia hii trending kuona kwamba amegombana na Diamond sijui, ili aweze kufuatiliwa kwenye albamu yake ya Peace and Money ambayo hivi sasa amekuwa akiachilia video ambazo hazina maana yoyote, kwa maana kwamba kama vile mashabiki wako busy kufuatilia mambo mengine kuliko hiki ambacho amekuwa akifanya Madada Zuchu. Ndio maana wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutaka kuipromote hii Peace and Money, lakini kusema kwamba sijui Juma Lokole amefukuzwa hapo Wasafi ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Alizungumza Madada Mange Kimambi pia kuwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba Diamond hataweza kumfukuza Juma Lokole pale Wasafi hata iweje. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unasema kwamba ni kweli Juma Lokole amefukuzwa hapo Wasafi au unatafuta trending tu ili aweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu timu nzima ya Wasafi bana imezoea kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii ili iweze kujipatia umaarufu. Drop ya comment hapo chini nini ambacho unakiamini juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale mko na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.